Ataendelea kupunguziwa mema hayo. Mtume anasema hatta ma yabqa lahu hasanatun, mpaka asibakiwe na jema lolote katika mema alokuwa ameyafanya hapa duniani. Atakuwa ameishiwa, amefilisika, hana tena jema lolote. Akiwa katika hali hiyo, fa idha jaa man yasaluhu, atakapokuja mwingine, watakuja wengine tena, watamwambia Mwenyezi Mungu, huyu alitudhulumu duniani, alitudhulumu, e Mwenyezi Mungu tuhukumu. Mwenyezi Mungu atamtazama yule mtu ambaye aliyedhulumu, sasa hana jema lolote. Katika hali hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema nadhara ila sayiatihi fajuilat min sayiati rajuli fala yazalu yastawfa minhu au yustawfa minhu hatta yadkhula an-nar. Mwenyezi Mungu atakapomtazama sasa ameishiwa, hana mema yoyote, atamtazama huyu alodhulumiwa. Je, wewe una baya lolote ulilofanya kule duniani? Una madhambi uliyoyafanya? Yataonekana madhambi ya yule alodhulumiwa. Mwenyezi Mungu atayachukua baadhi ya madhambi yake huyu alodhulumiwa, atampatia yule aliyedhulumu. Sasa mema yamechukuliwa, sasa anapewa madhambi ya watu wengine kwa sababu hana kitu cha kulipa. Ataendelea kulimbikiziwa, kuongezewa, kujaziwa madhambi mpaka mwisho wake ataingizwa motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na moto. Haya ni matokeo mabaya ya kudhulumu. Na ndio hapa tunaambiwa tusione kwamba yale tunayoyafanya miongoni mwa dhulma tukishaifanya tukakimbia basi ndio yameisha. Kama hutoweza kuirudisha haki ya mtu mwingine basi haipotei. Siku ya Kiyama yatatupata yalompata mtu huyu ambaye alikuwa na mema mengi aliyofanya hapa duniani akiyafurahia mema yake, lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanya muflis kutokana na atakavyokuwa anadaiwa na watu wengine. Dhulma ni kitu kibaya sana ndugu zangu, na ndio imepatikana katika maneno ya hekima aliyoyazungumza al-Imam Amirul Mu'minin Ali alayhi salam. Anasema adh-dhulmu yuzillu al-qadam, madhara ya dhulma humfanya mtu miguu yake ikateleza, akawa hana umakinifu. Wayaslubu ni'am, na neema zake zikawa ni zenye kunyang'anywa, zenye kuchukuliwa, zenye kuhamishwa. Wayuhlikul umam, na umma mbalimbali, mataifa mbalimbali huangamia kutokana na dhulma. Adh-dhulmu yuzillu alqadam wayaslubu ni'am wayuhliku lumam. Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, maneno haya makubwa ya kuzingatia.